Inaitwa lead nurture. Sasa wale watu ulio generate unatakiwa uwalee, uhakikishe kwa nyinyi ambao mmekosa programu yetu ya mentorship ya siku 21, naomba niwaibie nini kinafanyika ndani ya programu hii. Programu hii ni program ya kutransform mfanyabiashara, kumtransform mtu yote anayefanya biashara, either anafanya at personal level, personal branding, au anafanya katika corporate level, lakini yote hii ni kutransform yoyote yule, hata wewe mwenyewe. So programu hii ni siku 21. Kwa nini siku 21? Kwa sababu tumegawa siku saba saba. Every week kulikuwa na topic zake. Sasa nakupa tu juu juu haraka haraka uelewe tu hizi topic zilivyo. Siku 7 za mwanzo tuna discuss kitu kinaitwa lead generation. Lead generation, hauwezi ukawa unafanya biashara watu ambao hawajui. So you need to generate kwanza watu wawepo, alafu wale watu sasa kwenye kuwa generate kuna vitu vingi kuwaelewa, si na vitu kama vile na kadhalika. Sichambui sana kwa sababu umemiss program, stay there. Siku 7 za pili ambazo ni siku 14 zinazo siku 14 inatimia. Siku 7 za pili zinaitwa lead nurture. Sasa wale watu ulio generate unatakiwa uwalee, uhakikishe unakaa nao, unahakikisha una buy loyalty yao, uhakikishe wanabaki na wewe. Hiyo ndo siku 7 za pili. Then kuna siku 7 za tatu ambazo ndo siku 7 za mwisho inaitwa lead conversion. Lead conversion maana yake ni kubadilisha sasa wale watu ambao umeshawapata, wale watu ambao umewalea, kuwabadilisha sasa wawe wanunua au wawe wateja wako. So hii mentorship program kazi yake kubwa ni kufanya hayo mambo matatu: lead generation, lead nurture, lead conversion. Programu hii ina attend siku 21, lakini before siku 21 I'm sure yeyote ambaye uko ndani ataona utofauti, kwa sababu nowadays biashara imechange. Biashara imekuwa more of connection, more of feeling, more of affection, more of friendship. Ukiona watu hawakujui hawanunui. Ukiona watu hawakuamini hawanunui. They need to know you, they need to understand you, you need to know them, you need to understand them. So it's a little bit of tricky. That's why this program ilianzishwa ili kusaidia hiyo transformation ya kule watu walikokuwa kuja hapa ambako watu wapo. And my belt is on, nimeiweka tu hapa hivi. I know mtauliza hilo swali. So ciao, next time. Peace. Usikose madarasa mengine. Ukiambiwa darasa ingia, uinvest kwenye biashara milioni 100, unashindwa kulipia darasa la shilingi 10,000.